Wangu, unaendeleaje mdogo?
Habari zako? Vizuri.
Uko poa?
Kwa siku.
Namshukuru Mungu sababu unaendelea vizuri. Hasa mdogo wangu, ni lini unarudi shule?
Shule narudi wiki ijayo.
Unarudi wiki ijayo. Okay, nimekuuliza hivyo ikiwa na maana ya kwamba nipambane, nipigane ili nipate nauli ya kukurudisha shule.
Vizuri. Lakini
Mhm.
nikwambie.
Kitu gani?
Kuna yule rafiki yako yule.
Rafiki yangu? Rafiki yangu yupi?
Yule Fazul.
Ndiyo, Fazul ana shida gani?
Hata mtu mzuri kabisa.
Unamaanisha nini?
Unajua vile nilikutana naye anitongoza.
Fazul?
Fazul rafiki yako.
Yaani huyu Fazul anakutongoza wewe? Kwani hajui wewe kama ni mdogo wake na yeye ni kaka yako?
Mimi mwenyewe namchukulia hivyo kama kaka yangu.
Sasa inawezekanaje analitambua hilo kwamba wewe ni ndugu yake, halafu anakuja kukuchumbia wewe?
Mimi mwenyewe sina kaka yangu.
Hivi una uhakika na kitu ambacho unakizungumza sasa hivi?
Ni hakika mzuri.
Fazul, unafikiria nini hadi kuja kumchumbia mtu yako? Sawa.
Kaka, nisharibu tayari.
Rafiki yangu Maho, karibu.
Naam. Asante, nishakaribia.
Habari za ulikotoka huko.
Ah, ni nzuri.
Sawa sawa.
Mnaendeleaje hapa?
Si bana, tuko vizuri, tuko vizuri sana.
Ndio.
Bwana Maho, lile swala lako bwana nishalifanyia kazi, lakini sasa ina changamoto kidogo.
Changamoto gani tena?
Alikataa, alikataa
Alikataa.
rafiki yangu, alikataa kabisa, alikataa.
Sawa, hilo nalijua. Naomba uendelee kupambana rafiki yangu Kagoma.
Sawa rafiki yangu, tujitahidi,
Nakutegemea.
usijali, wewe ni rafiki yangu.
Vipi? Vipi? Huyo ndugu yako aje anayeelewa yupo?
Anayelelewa,
Ndio.
una maana kwamba ndugu yangu analelewa?
Ndio.
Na maana analelewa na nani?
Anaelewa na mshangazi fulani anaitwa Diana.
Hili swala ni geni sana kwa upande wangu mimi,
Wewe unaishi nchi gani?
nilikuwa silifahamu kabisa hili swala.
Hebu fanya kitu kimoja.
Naam,
Ulichunguze hili swala.
Endelea kumwambia. Endelea kusema, au sio unazungumza nini? Mwambie.
Rafiki yangu Kagoma, naomba niwaache.
naam, naam, naam.
Naomba niwaache.
Sawa rafiki yangu Maho, unakaribishwa hapa, ni nyumbani kwako pia.
Naam. Ah, nashukuru.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante.
Aya, aya.
Kaka, mbona unasikiza uongo wa huyu jamaa?
Naam, ndugu wangu hapa sawa, anyway, ngoja niliweke kwenye mabano, nitajaribu kulichunguza hilo swala, lakini kama ni kweli mdogo wangu unachokifanya sio kitu kizuri, tutakusahau kwenye hii dunia mdogo wangu. Inapaswa ubadilike kama ni kweli mdogo wangu.
Hapana kaka, haina ukweli kabisa. Mimi sio mtu wa hivyo.
Lakini kama ni kweli uache, kwa sababu tutakusahau kwenye hii dunia.
Ah, kwani kaka, mimi na rafiki yako yupi unayemwamini?
Naam. Swala kukuamini na kuamini wewe, sababu wewe ni mdogo wangu, damu moja.
Maana nakwambia sina tabia hizo. Kama unaniamini, ni heri ukaamini maneno yangu kaka.
Lakini anyway, hamna shida.
Sawa kaka, lakini kaka, unajua mimi na wewe nafikiri tunaishi vizuri sana,
Naam. Ni kweli mdogo wangu.
na sio kila mmoja anaweza akapenda maisha tunayoishi mimi na wewe.
Ni kweli.
Kwa vitu vingine huwezi kujua ni nini wivu, hila za watu. Unajua wanadamu tuko tofauti kabisa.
Ni kweli.
Unachokifikiria wewe, unachokiwaza wewe, unachokipenda wewe, unachokipenda wewe, tuko tofauti. Kwa kuna mtu mmoja anaweza kaona maisha yetu sisi kidogo ishi mimi na wewe tunaishi vizuri, akatokea kuchukia hilo swala. Ndio maana unaona mambo kama haya yanazuka, anakuja rafiki yako anakuletea maneno, na huyu sio huyu tu, atakuletea watu wengi.
Sawa, mimi niko zangu hapa na Cheki Cheki TV hapa. Hamna shida. Hamna shida.
Sawa bro, niko ndani.
Sawa.
Ah, mama.
Abe mwana.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Mbona hujaenda kazini leo?
Mama, mimi nipo likizo.
Na mbona umejaa hasira, shida ni nini?
Yaani kitendo cha kufika hapa mimi ni kwa sababu ya Fazul.
Ehe. Amefanyeje?
Mama, kitendo Fazul ambacho amekifanya kwangu,
Amefanya nini rafiki yako?
kitendo tu ambacho amekifanya kwangu Fazul sio kizuri.
Amefanya nini sasa?
Fazul sio kunifanyia kitendo kama hicho. Na Fazul,
Kitendo gani sasa? Amefanya nini?
na ukizingatia yule pale ni ndugu yangu kabisa,
Najua hilo.
lakini kitendo ambacho amekifanya sio kizuri kabisa.
Haya, amefanyeje sasa? Mbona hauniambii sababu ni nini? Jamani, jamani, haya maisha. Mbona nyewe mlikuwa marafiki wa kudumu na ndugu kabisa wa damu, imekuwaje? Halafu namuuliza amefanya nini, hajibu. Amefanya nini, hajibu. Mungu wangu, sasa mimi hapa naelewa nini? Jamani, nilitaka kwenda na kanisani na hamu ya kwenda kanisani imeisha kabisa. Sasa hapa mimi naelewa nini? Fazul amekuwaje? Amefanyeje mpaka rafiki yake anakasirika hivyo? Ngoja nirudi ndani tafakari, akija taongea naye kwa kweli.
Staji.
Ah, Filibert.
Ah, safi kabisa kaka.
Mambo ni aje? Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Karibu tukae. Nipo dukani hapa ndugu yangu. Nipo dukani ndugu yangu hapa.
Mambo mengine?
Napambana fresh.
Sawa.
Vipi gereji huko vijana wanasemaje?
Ah, sasa vijana wale wanisumbua sana. Yaani juzi mteja akaleta gari yake. Baadaye watengeneze eti wamekaa zao pembeni hivi wanakula story. Mwanangu nilipofika pale mind kinoma, yani nitamani wale vijana wote niwafukuze. Lakini siwezi kuwafukuza kwa sababu vijana ni adimu sana. Na ukiangalia nawazingatia sana kwenye mshahara.
Ah, pole sana.
Nashukuru sana. Tuachane na hayo. Vipi jana ulienda wapi? Maana nilikuja hapa dukani nikakuta
Ni kweli. Jana nimetoka mapema sana hapa. Unajua jana nilimtoa out yule shemeji yako Diana. Kwa hiyo ikanilazimu niondoke mapema, lakini pia nimeondoka mapema, lakini tumerudi usiku pia.
na ah,
Shemeji yako hakuja mwenyewe. Alikuja na mtoto, yaani chuma chuma yani.
We
Poa. Huyo mtoto huyo.
eh,
Poa namna hiyo. Poa.
usiniambie mwanangu.
Sisi kwambie mwanangu, eti Madam Diana yule si Diana. Hafai kwa yule mtoto.
Oh, hizo tamaa unajua.
Mimi mwenyewe nimemuelewa kinoma noma yani.
Ila yule shemeji yako unajua, lakini
Ah, sasa inaga ushemeji mwanangu, sisi tunakulaga tu.
hapana.
Sikiliza nikwambie Mr. Filibert. Yule demu mtoto yako muelewa sana na ikiwezekana naweza nikampigia simu hata sasa hivi umuone mwenyewe.
Huo uongo.
Wewe mwenyewe unaweza kadata.
Huo uongo. Mimi siwezi kudata vitu vya namna hiyo. Mwanangu yule rafiki, yani yule rafiki yake na demu wako yule. Sasa iweje tena uanze kumtongoza tena? Na hizo acha tamaa.
Mwanangu, nikwambie kitu, kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi hakuna mwema, yaani usinidanganye. Hata hao unaona sijui nini nini sijui watu
Basi tufanye hivi, hem mpigie kwanza.
mchapu kama vile, yani kama iko, yani iko free, hana shida, anatimba, ananielewa yeye mwenyewe kinoma noma.
Kwa hiyo mwanangu anakukubali naye.
Nishamwaga sumu akaingia line. Sasa hivi nikwambie Mr. Filbert ni humu tu. Ngoja nipigie mwanangu.
Mpigie zingua sana.
Mr. Haji, mambo vipi?
Karibu. Fresh, karibu sana.
Kwema lakini.
Kwema.
Sasa fanya kitu kimoja bwana. Nimekuja kuchukua mzigo wangu bwana.
Ah, wewe ndio ulibakiza shilingi 4,000 kulini?
4,000 tu. 4,000 tu. Na cha kushangaza zaidi blaza, wakati nakuja tu hapa nimechungulia pale nimeona mzigo wangu umeweka pale. Tatizo nini?
Hapana, sio kwa nia mbaya. Hiyo ni sample tu. Yaani design ya viatu kama hivyo viko vingi sana brother.
Blaza ungekiuza blaza. Blaza ungekiuza.
Siwezi nikafanya hivyo. Sina tamaa hizo.
Bwana nifungie mzigo wangu.
Shukrani sana.
Nifungie mzigo wangu.
Au sijali.
Basi haina shida.
Haya.
Lakini naona umeleta mzigo mpya.
Yaani hapa hapa poi. Hapa hapa poi. Kaka samahani kidogo.
Sasa fanya kitu kimoja. Nipe mzigo wangu niweze kuondoka, maana nikiendelea kukaa hapa nitaendelea kutamani vitu vingine.
Au nikupe mali nyingine?
Ah, sio kweli. Nashukuru tu kwa huduma yako.
Mali zipo nyingi.
Maana kwa mtu mwingine ingekuwa ishakiuza kabisa.
Lakini nikwambie, ukifika hapa utashindwa mwenyewe kupendeza.
Nimeona.
Ni uhaba wako tu wa pesa.
Nimeona kabisa kabisa kabisa.
Alafu bei yenyewe fololo.
Bei fororo. Ile jezi shilingi ngapi ile pale?
Lakini pia kuna ipi?
Ile pale imeandikwa jipu.
Hiyo. Hiyo hapo utalipia 12,000 tu kwa sababu ni wewe.
Basi haina shida, kwa kuwa na haraka na nilikuwa nimekuja kwa lengo la kiatu tu hiyo.
Ndio.
Basi nashukuru sana.
Au lipia 10,000 wache. Chukua mzigo, chukua mzigo.
Au usiwaze, usiwaze, usiwaze. Nimeona kuna vitu vikali sana hapa.
Pamoja sana ndugu yangu.
Bana, nitaendelea kuwa mteja wako bana.
Karibu sana.
Uko makini sana.
Asante sana.
Aje.
Asante sana jamaa. Haya haya.
Ah, sema mwanangu umekipata kinoma mwanangu. Wateja wako anakusifia.
Kawaida, si unajua ukiishi na watu vizuri. Yeah.
Mwanangu raundi hii tangaa kinoma.
Tuendelee na mada yetu mwanangu. Mimi nampigia sasa.
Wampigie sasa.
Poa.
Tatizo nazingua sana.
Cha kushangaza sio Mtanzania. Wanichoma mwanangu, tena cha Kenya.
Ndiye.
Sasa hivi naanza kuongea Kikenya sasa. Huu bongo bongo unanitoka. Wewe subiri tu uone. Hello. Wow, Naya. Mimi niko poa, sijui wewe. Mimi mwenyewe niko poa. Sema nini? Nilikuwa na shida na wewe, kama unaweza ukaibuka hapa hivi, ingekuwa poa sana Naya, kwa sababu nimekumiss pia. Angalau nikuone tu inatosha. Niko maduka saba hapa dukani. Sema haupajui? Nakuelekeza. Wewe fika hapa maduka saba hapa kona Mwembeni. Ukishafika hamna duka la nguo na viatu lingine tofauti na ile la kwao. Utanikuta tu hapa hivi. Haya, sawa sawa Naya, nakusubiri. Usichelewe. Haya, sawa, asante. Chuma.
Nimesikia sauti.
Ushaanza tamaa zako sasa.
Shemeji,
Naam, shemeji.
za saizi shem.
Salama kwema.
Kwema mzima, za siku za uzima.
Mzima, karibu. Nzuri.
Lakini shem, zamani shem, mi nilikuwepo namuulizia mume wangu sa make nina muda sijamuona nyumbani hapa, nilipo nina shida naye.
Salama kabisa shemeji. Ndio. Sawa. Ah, rafiki yangu Maho.
Ndiyo.
Tulikuwa naye hapa, sema atakuwa ameelekea kwingine.
Ah, ameenda gengeni.
Shemeji.
Aya shemeji, ngoja mimi nimfuate, make nikuwepo na shida naye.
Basi sawa shemeji.
Aya.
Ila shemeji, basi nikuulize kitu kimoja.
Niulize.
Unajua shemeji, niliyokuambia ile siku ile iliyopita. Kwanza kabisa naomba unisamehe shemeji.
Shemeji, ulishaanza utumbo wako.
Shemeji, relax.
Kila siku nishakwambia. Siku ile tena nilikwambia kwamba haiwezekani kuwa na mimi na wewe kwenye mahusiano.